Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. We are the best.
Ufupi nao ni tatizo. Moja, mimi ni mwanachama wa Chadema. Ni mwanachama wa kawaida tu. Kama wanachama walivyo wengi wa kawaida. Sio bana. Na ndani ya Chadema kuna watu ambao wana mali na wengine hawana mali. Lakini wote wanaunganishwa na kwamba wanakubali kwamba adui mmojawapo ambao tunapambana naye ni umaskini. Yaani umaskini ni adui kama ilivyo maradhi. Mimi kadi yangu nilipewa na Kigaila. Kigaila ni mjamaa ndani ya chama cha kilichoanzishwa na mabepari. Kwa hiyo kuwepo kwangu ndani ya Chadema ni kuwakaribisha wajamaa wengine wajiunge na hiki chama. Kwa sababu hata na chama kile kingine ambacho niliachana nacho tangu 73 ni chaki cha mabepari vile vile. Ila wale ni mabepari wanaopenda kudanganya watu kwamba ni wajamaa. Mimi napenda chama cha mabwenyenye, mabepari, lakini ambao wana utu. Unaona bwana? Wanatetea sera kwa mfano ya elimu bure mpaka chuo kikuu, sio kama haya naye yaona chuo kikuu ya mikopo, unamkopesha nani? Lakini vile vile ni kwamba hiki chama kina maneno mawili ambayo ni muhimu sana katika zama hizi, zama za miaka 58 baada ya kupata uhuru: demokrasia na maendeleo. Sizungumzi juu ya mtu mimi. Yaani mtu anaweza akawa anaamua kwamba reli tutajenga lakini mikopo kwa wanafunzi tutachelewesha. Lakini kama tungekuwa na bunge linalokaa na kujadili, labda tungebishana, si ndio bwana? Mtu yani, kwa hiyo wakati mwingine hata kukosekana kwa demokrasia kunaweza kukabadilisha vipaumbele vya maendeleo. Alafu demokrasia unajua ilivyo nzuri, kwamba hata kama mna kiongozi ambaye mnamkubali, mnamruhusu mtu mwingine ashindane naye. Lakini kile chama kingine watu wanahojiwa kwa kufikiria tu. Yaani kile chama kingine mtu kufikiria tu kwamba labda na mimi nigombee. Hata na ndugu yangu mmoja hapa ambaye alikuja kwetu huko alafu baadaye akaenda kuanzisha chama kingine, kule kwao alikokuwa mwanzoni walimzuia asigombee. Sisi chama hiki mtu anagombea na akigombea hakuna nongwa. Alafu pili, hiki chama hakuna mambo ya kupita bila kupigwa. Hapa hata ukibaki jina lako tu lazima ipigwe kura ya ndio au hapana. Sasa wengine akipigiwa kura ya hapana inakuwa nongwa. Eti anarudi kwao. Kwa hiyo mimi nilitaka niseme tu, ni kama burudani, yani msijali sana. Naona mimi nafunga kwa kusema hivi, hapa mmeonyesha maana ya people's power. Unaelewa? Mwenyekiti alikuja hapa akawatuliza, lakini rohoni alikuwa anafurahi tu. Kwamba hapa hakuna mchezo. Hapa ni people's.